Watu wa Yanga wafanya biashara wanajumlisha jumlisha.
Yanga kama Wachaga.
Wanajumlisha jumlisha. Sisi tunatumia mambo ya logarithm, tunatumia mambo ya RTK formula, tunatumia mambo ya total station. Sisi ndio tunatumia hayo mambo kwa ajili ya kufuzu, ndio maana tunafuzu kuna mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo ili tuende nusu finali lazima tutumie mathematical table. Lazima tumfunge Mwarabu, lazima tukae juu, tukutane na timu kidogo dhaifu. Huo ndio ukweli usiofichika.
Kwa hiyo mwanako baada ya kumpasua Mwarabu Jumapili mkienda katika hatua robo finali mnakutana na Kibonde mnakwenda nusu finali.
Ndio, yani ndio maana hata national kama hujui, ndio maana timu kubwa wote wanang'ang'ania awe juu. Simba ishatabiriwa kwenye vitabu kwamba ndio timu pekee Afrika Mashariki italeta ubingwa wa Afrika, sio timu nyingine katika hizi kazi za vilabu.
Ah bwana. Sawa sawa.
Mambo yanaenda, naenda, tuna furaha kubwa.
Naona sasa furaha inatoka nani?
Sasa si furaha baba. Wewe unafuzu afu na mchezo mkononi ufurahi.
Ah?
So kwa hivyo siku na Ally Kamwe bado ni nini unakumbuka? Sasa alisema tunaishia pointi 9 tuendi. Yaani
Nimekutafuta kwa sababu mahesabu ya Ally Kamwe na wewe alisema kuna timu itabaki na alama 9 alafu haitofuzu.
Ndio. Na hata mimi nilimwambia Ally Kamwe, nilimwambia ujue ubaya au sijui uzuri. Ally Kamwe ana chembe chembe za usimba, ule ule ukweli anashindwa kuongea. Anajua anacho.
Yaani Ally Kamwe Simba.
Kuna mtu asiyojua. Chembe chembe anazo.
Simba Ally Kamwe kuanzia lini Simba?
Huyo ana chembe chembe anazo yule. Sema kuweka ule wazi hawezi. Hivi kwa mahesabu ya kawaida.
Au kwa sababu baba yake ni Simba neno nasema naye Simba.
Kwa mahesabu ya kawaida, hivi unaweza ukaiona Simba akaingia makundi ashindwe kwenda robo kombe la shirikisho.
Yaani kwa mahesabu?
Ya kawaida, Simba ingie makundi ishindwe kwenda robo kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho. Itakuwa ni dharau au tunaweza kusema dhalili. Yaani Simba ishindwe kwenda robo finali kombe la shirikisho.
Kwa mantiki hiyo kwamba Ally Kamwe alikuwa anaidharau Simba.
Alikuwa anaongea anajifurahisha. Alikuwa anaongea anajifurahisha. Unajua ndugu yangu, ujue mpira Tanzania kuna kitu tunakificha tu au kuna kitu tuna waandishi, sio niseme wachambuzi wanapenda kutumia, labda tusiongelee, sijui kuna sipendi mimi kumwongelea mtu mawazo yake, lakini kama kuna kijiunafiki fulani kipo. Ukweli unajieleza, afu mpira ni mchezo wa wazi. Unajua Simba ni timu pekee na heshima kubwa mpaka sasa hivi. Ni timu tulioipigia mahesabu ligi kabla inaanza kwamba Simba inatusurprise wote sisi. Yaani hamna mtu anayetegemea kwamba Simba mpaka sasa hivi nusu msimu huu Simba ikawa na mazingira kama haya. Simba ilikuwa timu mpya. Timu pekee iliyofukuza asilimia kubwa ya wachezaji na kuleta wachezaji wapya. Na ukiangalia Simba sasa hivi wachezaji wengi wadogo ndio wameanza. Kwa hiyo hata wachezaji wengi hawana experience na hata wachambuzi wabobevu kwenye nchi walisema Simba tusipe asilimia kubwa kwenye kufanya vizuri kwa kipindi hiki. Ndani ya misimu mitatu au minne ndio Simba itakaa kwenye mstari. Mpaka dakika hii Simba anaongoza ligi kuu.
Na amekwenda katika hatua ya robo finali michuano ya shirikisho.
Na bado ongezea na mchezo mmoja mkononi ambao mchezo kama bonanza.
Na tumeona mmeanza tayari mbwembwe wa mashabiki wa Simba kwamba mchezo huo mtautumia kama sherehe kufurahia mafanikio ya kile ambacho watu waliwabeza, lakini hivi sasa ndio timu ambayo imefanya vizuri, unaweza kusema hivyo.
Sio sherehe.
Ni nini hiyo?
Sio sherehe.
Ni nini?
Hii mechi ni finali.
Yaani mechi na Constantine finali tena?
Finali, uliza finali kwa nini?
Mandala Mandala.
Uliza finali kwa nini? Uliza finali kwa nini?
Kwa nini finali?
Swali zuri. Hii mechi finali kwa sababu napompiga yule Mwarabu, si Mwarabu yule.
Ndio.
Mimi nakuwa juu kule. Faida yake unajua? Faida yake naanza ugenini. Faida nyingine unajua? Nakutana na Kibonde.
Kwa hiyo unakubali kwamba timu yako imeenda robo finali lakini bado huiamini, ndio maana unataka umpige Constantine ukae juu kutana na Kibonde.
Simaanishi hivyo. Ninachomaanisha, usinimezeshe maneno.
Mimi sijakomezesha maneno Mandala.
Namaanisha hivi. Michuano ya CAF iwe shirikisho au klabu bingwa watakuwa uende na mahesabu marefu. Utumie logarithm. Hey.
Kwa tunatoka kwenye calculator tunakwenda kwenye logarithm.
Unatumia, acha calculator za nini? Watakuwa utumie logarithm.
Sio kwa tumia mpaka 4 figures sasa.
Unatakiwa utumie mambo ya quadratic equation, mathematical table.
Mandala we. Kwa hiyo huku kuna calculator, huku kuna logarithm.
Unatakiwa huku unatumia hesabu mathematical. Hata kama nilimwambia juzi, sisi tunatumia mathematical table.
Nyinyi mnatumia mathematical?
Table. Mambo ya quadratic ndio tunatumia sisi.
Watu wa Yanga waelewi haya.
Hawajui hasa wanaweza kujumlisha jumlisha.
Yaani
Watu wa Yanga wafanya biashara wanajumlisha jumlisha.
Yanga kama Wachaga.
Wanajumlisha jumlisha. Sisi tunatumia mambo ya logarithm, tunatumia mambo ya RTK formula, tunatumia mambo ya total station. Sisi ndio tunatumia hayo mambo Kwa ajili ya kufuzu, ndio maana tunafuzu kuna mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo ili tuende nusu finali lazima tutumie mathematical table. Lazima tumfunge Mwarabu, lazima tukae juu, tukutane na timu kidogo dhaifu. Huo ndio ukweli usiofichika.
Kwa hiyo maanake baada ya kumpasua Mwarabu Jumapili, mkienda katika hatua robo finali mnakutana na Kibonde, mnakwenda nusu finali.
Ndio, yani ndio maana hata national kama hujui, ndio maana timu kubwa wote wanang'ang'ania awe juu,
Ili akutane na hawa.
ili akutane na mtoto mdogo. Unakumbuka kipindi kile Simba hatujawa kubwa bado, ndio tunajitafuta tafuta kwenye michuano ya CAF, unakumbuka? Mazembe alipangwa na sisi hapa. Hajatupiga 4 kwake.
Akajipigia akaondoka.
Unamenelewa vizuri? Haya, angalia national. Utashangaa na anaongoza kundi anakutana na kitimu sijui hata kijulikana, anapiga anaingia nusu. Kwa hiyo kuna faida ya kuongoza kundi na kuna athari za kuwa mtu wa pili. Ukiwa mtu wa pili unakutana na mambo ya Mamelodi. Ukiwa mtu wa pili unakutana na National, ukiwa mtu wa pili. Umeelewa vizuri?
Maanake unawasimanga Yanga sasa.
Si ndio nakwambia? Kwa hiyo mimi si wanangi.
Unawananga.
Huko kwa Yanga tutakuja, usikimbilie bado Yanga na dawa yao ipo. Huko siende, tumalize huko kwetu sisi kwanza.
Tunamaliza ndio. Tunaenda step by step Mandala.
Kwetu nyumbani sisi, kwetu sisi.
Ndio.
Wana Simba lazima tujaze uwanja, ni lazima. Tena viingilio rafiki. Kiingilio lazima tujaze uwanja.
Wana Simba?
Na ndio mara ya kwanza tunafanya mafuriko makubwa, mtu amini nyinyi waandishi. Hata Simba Day itapita. Hii mechi hata kwanza ndio mechi ya kwanza tunaenda huku tushafuzu robo. Kwa hiyo mwana Simba anaenda huku anaenda kifua mbele. Yaani sisi hatuendi kwa ajili ya vilio, tunaenda kwa ajili ya furaha.
Amwendi?
Kwa ajili ya vilio, tunaenda kwa ajili ya furaha. Timu ishafuzu. Yaani mechi ina ufainali, ina ubonanza, ina usikukuu, ina Usimba Day, mechi moja.
Dada Deki.
Yaani mechi ina ufainali, ina ubonanza, ina Simba Day, ina usikukuu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini uwanja usijae?
Haya bwana. Hayo ya Simba hayo.
Sisi wenye nchi, yani sisi ndo tunachonga barabara, ingawa wanafuata nyuma.
Simba kaunguruma. Hata mimi sibishi.
Kila sehemu sisi ndo tunaanzisha.
Mimi sibishi.
Na hata kuna kitu hamkijui. Hata vitabu vya Mungu vilitabiri kwamba Simba ndo timu ya kwanza italeta ubingwa wa Afrika.
Iliandikwa wapi?
Huwezi kujua, sisi tunaosoma mambo ya vitabu vya Mungu vya kale. Simba ishatabiriwa kwenye vitabu kwamba ndio timu pekee Afrika Mashariki italeta ubingwa wa Afrika, sio timu nyingine katika hizi kazi za vilabu.
Ah bwana. Sawa sawa.